Hello, kwenye somo hili tuangalie namna gani unaweza ukajikinga ama ukapambana na hii changamoto ya matatizo ya figo kama tayari unayo. Na tutaangalia tiba ama approach mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia kutibu hizi changamoto, vile vile kujikinga na hizi changamoto. Na kimsingi tu hili somo ni muhimu sana kwa sababu matatizo ya figo saizi ni mengi kweli kweli. Watu wengi sana wanaumwa matatizo ya figo, watoto, vijana kwa wazee. Kwa hiyo ni vizuri kutega sikio na akili yako na kufanyia kazi kile ambacho kitasemwa hapa. Kabla sijaendelea na somo, nikukumbushe kusubscribe kwenye chaneli yetu, lakini vile vile jiunge na WhatsApp group letu kwa free health tips kila siku bure kabisa. Link ipo kwenye description. Kama unaangalia video kupitia TikTok, basi nenda kwenye profile then utakliki hiyo link. So tuje kwenye somo letu, vitu vya asili ama tiba asili ambazo zinaweza zikakusaidia kukukinga ama kupambana na changamoto za magonjwa ya figo. Kitu cha kwanza ni mlonge. Mlonge ni miongoni mwa mimea ambayo inaweza ikakusaidia katika matatizo mbalimbali. Mojawapo ni matatizo ya figo. Kitu kingine ni chai zinazotokana na mimea tiba asilia. Mimea tiba asilia mfano chai ya mwarobaini, chai ya lavenda, chai ya chamomile zinaweza zikakusaidia kupambania ikiwa una changamoto hizi za figo ama una mpango wa kujilinda na hii changamoto ya figo. By the way, inabidi uje na approach ya kujilinda zaidi kwa sababu kila mtu sasa hivi yuko kwenye riski ukilinganisha na aina ya vyakula ambavyo watu wanatumia. Lakini pia kuna matunda hasa yale yenye vitamini C ikiwemo zabibu, lakini tuna machungwa pia. Ni vyakula ambavyo vina kiwango kubwa cha antioxidant, viondoa sumu, lakini pia vinaimarisha ile kinga ya mwili, vile vile maembe. Kitu kingine ni maji ya kutosha. Kunywa maji ya kutosha na usinywe maji pale unaposikia kiu tu. Jitahidi kunywa glasi moja au mbili kila baada ya lisari moja. Iwe ni kama kawaida ya desturi yako. Na usinywe maji ya baridi sana, kunywa maji ya kawaida wastani. Ni jambo jema sana. Tumia mboga mboga ili kupata calcium ambayo itakusaidia sana kupambana na ongezeko la sodium. Sodium ni hatari zaidi kuliko potassium, lakini vyote vinatakiwa kuwa katika balance. Hatakiwi hata mmoja wapo kuzidi, kwa sababu yote atakayezidi ataleta changamoto, lakini potassium ni bora zaidi ukilinganisha na sodium. Vile vile mboga mboga zina madini kama magnesium na calcium ambayo ni muhimu sana katika ufanisi wa mwili na figo kwa ujumla. Lakini pia kitu kingine ni kutumia njia za kujikinga na matatizo ya uzito mkubwa, kisukari pamoja na shinikizo la damu kwa kutumia vyakula kama vile ambavyo vinasaidia kuongeza metabolism ya mwili, kwa hiyo vitakukinga na matatizo ya uzito kama vile tangawizi, limao, lakini vile vile tuna karafuu, darasini na vyakula vinginevyo ambavyo vinaweza vikasaidia kuimarisha ile body metabolism na kufanya mwili wako kuwa very active. Vile vile vitunguu swaumu. Na chakula kingine ni kwamba kitu kingine cha kufanya ni kutumia mlo kamili, lishe bora. Lishe bora maana yake ni lishe ambayo inahusisha vyakula vyote saba katika uwiano ambao ni sahihi. Lakini vyakula vya wanga vinapaswa kutopewa kipaumbele sana. Hautakiwi kuacha kuvitumia, lakini takiwa uwe makini katika kiwango. Ni vyakula ambavyo mwili wako hauvihitaji sana sana sana, na ni vyakula ambavyo hata ukivikosa mwili wako unaweza ukaishi vizuri. So kuna vyanzo vingine vizuri sana salama vya wanga ambavyo pengine huvijui, mfano karoti, inaweza ikawa ni mbadala mzuri sana. Vile vile zingatia matumizi ya chumvi, matunda, vile vile maji na mlo kamili kwa ujumla. Kumbuka, tiba asili ni kwa lengo la kutoa msaada, hasa kinga, ni kwa lengo la kinga. Kama tayari una matatizo, inaweza isiwe tiba mbadala, sababu tatizo inaweza ikawa ni kubwa, linahitaji matibabu ya kisasa, approach ya kisasa ili kutoa nafuu ya muda mfupi. Hizi dawa za kienyeji ama vyakula kutumia kama njia ya matibabu inakuwa sio sahihi katika kipindi fulani cha hatua za matatizo ambayo uko nayo. Ndio maana tunashauri Hivi vitu vitumike kama njia ya kukinga. Ukivitumia kama kinga, ufanisi wake ni mkubwa sana, lakini ukitumia kama tiba vinaweza visikupe ufanisi ule ambao unauhitaji. Kwa hiyo tunashauri unapopata hizi changamoto, basi jitahidi kwanza kufika hospitalini ufanye vipimo, alafu uangalie kiwango cha uharibifu kimefikia wapi, then utapendekezewa kwamba sasa kwa kiwango hichi cha uharibifu basi jitahidi kutumia dawa 1, 2, 3 za kisasa. Alafu unaweza ukapewa ushauri pia wakati unatumia za kisasa utaendelea kutumia pia na dawa fulani na fulani na fulani za kienyeji. Mfano tangawizi unaweza ukaendelea kuitumia bila shida yoyote. Kwa hivyo hilo ndio jambo la msingi la kufahamu na kuzingatia ili kujikinga na hizi changamoto za matatizo ya figo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.